Mwaka 2016. Tunakaribisheni tena katika kipindi chako hichi cha Asubuhi na ZBC, ambapo leo tutazungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni leo mwezi pili. Kwa hiyo tutatizama nini mwezi wa Ramadhani, mambo yepi ambayo ni muhimu kuyafanya mwezi kama huu na mambo kama hayo. Basi nimemkaribisha Sheikh Maalim Mziwanda ambaye itakuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, na pia utapata fursa baadaye kuja kuchangia kuhusiana na kipindi chetu hichi cha Asubuhi na ZBC, kipindi ambacho hukujia kila siku. Tutatizama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maalim Mziwanda, habari za asubuhi?
Alhamdulillah, nashukuru. Alhamdulillah, tumeamka salama.
Naam, tuambie mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi gani hasa huu? Naam.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, watazamaji wetu wa kipindi cha Amka na ZBC, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa fursa kama hii katika mwezi wetu kama huu kupata muda tukazungumzia walau kwa muktasar yale ambayo yanapaswa tuyafanye, lakini yale ambayo ya wajibu na yale ambayo yanafaa kama ni masunna kuyafanya katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Taib, ni kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani tayari tumeupokea, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii. Maana yake si jambo la mtu kuwa na hiari katika hili, lakini ni fursa ya Mwenyezi Mungu kutupa tukauona tena huu mwezi. Tulikuwa na wenzetu ambao tulikuwa nao mwezi wa mwaka jana na sasa hivi hawapo tena.
Naam.
Na sijui na sisi kwa kupata fursa hii tunaweza pengine kuanza tusiumalize au tukaumaliza, lakini wa mwaka kesho tusiuone. Haya ni matakwa na majaala yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ilmu hii anayo yeye mwenyewe ya kujua cha kesho ni kipi.
Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini kubwa zaidi kama Waislamu na hata waliokuwa si Waislamu kufahamu tunaposema Ramadhani, Ramadhani maana yake ramdha, maana yake neno la Kiarabu kwa maana ya kiu au joto, lakini si mwezi wa kiu au wa joto, ila ni mwezi ambao waumini wamewekewa wote wa zama hizi na zama zilizopita, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta zamani ibada kongwe ambayo ameileta kwa sisi wanadamu toka hizo zama za huko nyuma mpaka zama hizi na mpaka dunia itakwisha. Ametaka ibada hii iendelevu kwa zama zote, kwa watu wote ambao wana asili ya kibinadamu, basi wanatakiwa wawe katika saumu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya, a'udhu billahi minash shaitani rajim, nitachukua kisehemu tu cha hiyo aya, sema kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, yani mmewajibishiwa na kufaradhishiwa hii funga kama ambavyo wale waliopita kabla yenu tayari na wao walifanyiwa hivi hivi kufaradhishiwa. Kwa hivyo sisi tumefaradhishiwa shahru Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhan, alladhi unzila fihi alquran, ambao ndani ya mwezi huo mambo mengi yamepatikana. Miongoni mwa hayo Allah ametaja walau kuteremshwa Qur'an, na ni mambo mengi kabisa yamepatikana, lakini kuteremshwa Qur'ani ambao amesema ndio jambo kubwa ambalo ametuwekea kuona kwamba utukufu wa mwezi, lakini una utukufu wa mambo mengine ambayo ni muhimu kwa sisi waumini. Lakini mwezi wa Ramadhani ni mwezi gani? Kwanza kwetu sisi umati wa Muhammad ambao ndio umati wa mwisho, umri wetu ni mdogo, kama alivyosema mwenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotabiri kwamba baina ya 60 na 70 ndio umri wetu. Kwa hivyo atakayevuka 60 na 70 akaenda 80 90 anatarajiwa kwenda zaidi huko, lakini makisio umri wetu baina ya 60 na 70. Sasa sisi tunaishi katika ulimwengu huu kwa miaka hiyo michache, kwa hivyo ibada zetu bila shaka zitakuwa chache kutokana na umri wetu, lakini Allah alitaka atupe ofa ndani ya umati huu pamoja na uchache wa umri wetu, lakini atoe vitu maalum ambavyo vitaweza tukivifanya vitaweza kutupandisha daraja, kana kwamba tumefanya ibada miaka mingi kama wale ambao wenzetu watu wameishi miaka 1000, watu wameishi miaka 1500, miaka 2000, walo majara. Kwa hivyo sisi miaka yetu 60 na wale ambao walioishi miaka yote hiyo zitafanana ibada zetu?
Sababu hizo zinafanana, tabaa hazifanani, lakini Allah kwa kutaka zifanane ametuletea vitu kama hivi, hasa katika umati huu mahsus wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba iwe ni tukivifanya basi vinatu upgrade, wanasema vinatupandisha daraja kiasi cha kwamba tunaweza kufikia matendo yetu na imani yetu tunayofanya kuweza kulingana na watu walioishi miaka 1000 kwa miaka 60 yetu. Kwa hivyo miongoni mwa haya ni Allah kutuletea hii Qur'an, hii mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndani yake kuwemo ndio Qur'an imeteremshwa. Kwa hivyo kwanza lazima kila Muislamu anataka ajue kwamba huu ni mwezi, kama lugha za siku hizi za kimjini sema ni mwezi wa ofa. Ni mwezi wa ofa. Kitu kidogo tutakachokifanya Allah anakilipa sababu nyingi, pamoja na udogo wa kile kitu tulichokifanya. Maana ukisali rakaa mbili za sunna, basi katika mwezi huu unaandikiwa umesali rakaa mbili za fardhi. Na muda wote ambao muumini anakuwa amefunga, basi anakuwa anahesabiwa, anaandikiwa ibada tu na malaika muda wote ule, hata kama atalala usingizi akawa hafanyi chochote, basi anaandikiwa yeye katika ibada muda wote ule wa mchana kutwa. Kwa hivyo ni mwezi wa ofa, kwa maana ya kwamba kila anachokifanya chenyewe kinaboreshwa, malipo yake yanakuwa maradufu zaidi ya maradufu.
Tena mara mbili zaidi.
Kwa hivyo kwanza lazima tujue kwamba sisi waumini tuko katika mausim au season, kwamba ni mwezi wa ofa.
Na
Kwa hivyo kila muumini anatakiwa ajipinde na kujikaza, afunge hasa kibwebwe, kuona kwamba mwezi huu hata ukimalizika mimi nimeingia katika daraja la kupata malipo mengi sana.
amepata kiasi gani
Kwa hivyo vile si mwezi wa ofa tu, lakini ni mwezi wa kusamehe, ni mwezi wa kusamehe.
wa kusamehe
Na kusamehe kwa maana gani? Ndani ya baina yetu sisi wanadamu, ndani ya maisha yetu ya kawaida, kuna vitu vinatokea, tunakwazana baina yetu. Basi inapofika muda kama huu, kama unataka kupata hizo ofa, basi ujifundishe kusamehe. Lakini kwa bahati mbaya kabisa, kuna wengine sema kumwambia mwenzake mtu, mimi wewe sikusamehe, sikusamehe maisha yako.
maisha yako.
Na wengine husema, hutoa mfano sasa, lataja baba yangu afufuke na mtume waje pamoja, anaambia mimi sikusamehe. Unaona kauli kama hizo ni nzito sana, kiasi cha kwamba unapofika mwezi kama huo, basi mtu ajishushe chini, aache kuona shetani anamtawala kufanya kibri, kwamba jambo ambalo linawezekana kwa kusamehe kwake kutompatia fadhila, kumbe akiweka msimamo ule wa kishetani anajiondoshea kila kitu. Kwa hivyo ni mwezi wa kusamehe.
Nilikuwa nataka niulizie hapa kwamba ni mwezi ambao umeteremshwa Qur'ani, mwezi ambao una rehema nyingi, una moja kwa 10 pengine au kwa 100 unazidishiwa, na pia umesema ni mwezi wa kusamehe. Sasa pengine ukiwa hukusamehe umesema unazidishiwa, ukifanya mabaya, je, mwezi kama huu
Tayib, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an,
na huko kuna ofa hiyo ya kupata zaidi
anasema man jaa bil hasanatin falahu ashru amthaliha wa man jaa bis sayyi'atin fala yujza illa mithlaha wa hum la yudhlamun, au kama qala ta'ala. Sema man jaa bil hasana, atakayekuja mbele yangu bil hasana, na wema mmoja tukafanya, falahu ashru amthaliha, ana mtu huyo mfano 10 ya jema lake lile moja. Lakini upande wa pili, wa man jaa bisayyi'a, atakayekuja na ubaya mmoja akafanya ubaya, fala yujza illa mithlaha, hatalipwa isipokuwa mfano ubaya ule. Tizama haya ya mantiki Mwenyezi Mungu kusema hivi, hii inampa mtu kuona kwamba pepo ni rahisi, pepo kuipata ni rahisi mno, lakini moto, mtu atakayeingia motoni basi huyo alikuwa muovu sana. Mwenyezi Mungu malipo yake saa 1 kwa 10. Ukitoa shilingi moja unaandikiwa umetoa shilingi 10 katika mwezi wa kawaida tu. Haya maneno haya, lakini katika mwezi wa Ramadhani ukitoa shilingi 10 utakuwa umepata 100. Sasa lakini waman jaa bisayyi'a, swala lako sasa, atakayekuja na ubaya mmoja akafanya uovu, je, Mwenyezi Mungu atau times ataupandisha?
Ataziandika zile 100
Fala yujza illa mithlaha, hatalipwa isipokuwa mfano ule ule wa ubaya wake ule.
ule ule,
Tena wahum la yudhlamun, na wote wawili hawa hawatadhulumiwa chochote, kwa maana yule aliyekuwa kafanya uovu kwa maana aongezewe, au yule ambaye kafanya wema apunguziwe. Hakuna dhuluma ya namna yoyote. Kwa hivyo katika upande wa mabaya, mtu baya moja lile lile baya moja.
analipa ile ile. Haya, huu ni mwezi wa toba. Umesema ni mwezi wa kusamehe, lakini pia ni mwezi wa toba.
Mwezi wa kuomba toba pia.
Naam.
Toba nini maana yake? Kwanza kuomba toba ni mtu kwamba alifanya makosa na sasa akayafahamu makosa yake, Na akataka kuirejesha kwa Mwenyezi Mungu, ndio maana ya toba. Kwa hivyo tumefanya mengi katika miezi iliyopita kwa kuyajua au kwa ujinga, na haya yote tunatakiwa tutubie. Anasema